Kanisa mjibii. Tamaa ndo chanzo cha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ni chanzo ya vita. Kwa sababu mtu anapokuwa na tamani lazima atakupiganisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna mfano mmoja hapa niliusemaka wiki ijayo juu ya mke wangu hapa. Na baada ya hapo kuna mfano mwingine ambao ulikuja kutaka kuchonganisha familia yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi ni lazima niseme mifano yangu mimi. Siwezi nikasema mfano wa mtu mwingine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu mtu akaanza kuchonganisha, akaingiza uchonganisho ndani ya watoto wangu. Na baada alipoingiza uchonganishi, unajua dawa ya uchonganishi ni kwenda kumkomesha mtu huyo tu. Hiyo ndio dawa tu. Na vita vikaisha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Dawa ya mtu mchonganishi mpelekee, nenda naye. Na yule yote mwenye alikuja kukuambia habari, mpeleke, twende. Kama utampeleka mkisiasa twende, wewe mtoto nguo ya ali vitu vangi ni kuikuta, kuiko. Ukiona ukimwambia atakata, unamwambia hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo tamaa, watu wengi wako na tamaa. Na tamaa hiyo ndio inasababisha vita katika dunia hii. Tukaona nchi yetu ya Kongo kwa sababu ni nchi kubwa nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haviwezekani. Tamaa zilienda kugonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kisi watu wako hivyo hivyo, watu wako kwenye matabaka. Watu wako na tamaa. Kuna watu wenye wako na tamaa za ajabu. Apende hata wewe upate. Apende kuja kwako Ulaya kwao ni shida. Kununua kwako nyumba hapa Ulaya kwao inakuwa kero. Kuowesha wako mtoto hapo inakuwa ni kero. Ukivaa vizuri kwako ni kero. Unapokununua gari yako mzuri kwao ni kero. Vita vikali. Hata kutembea kwako, ukitembea na mume wako na mke wako kwao ni kero. Kwa hiyo tunayo vita vikali. Tutashindaje vita hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutashindaje vita hivyo? Hatutashinda vita hivyo kama tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutashinda vita hivyo kama hatuko ndani ya Yesu Kristo. Silaha yetu kubwa ni Yesu Kristo. Silaha yetu ya masafa marefu ni Yesu Kristo. Mpambanaji wetu mkubwa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona tamaa ya Lusifero, Lusifero alijipandisha baada ya Yesu Kristo, akajiona yeye ndo yeye sasa, akafikiria labda anaweza, lakini alifanya nini? Alipigwa chini, alipigwa chini, alipigwa chini kwa sababu alijifikiria labda mimi kujipandisha ndo nitaonekana. Havikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lusifero alijipandisha, tamaa ya Lusifero kutaka kujiona zaidi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijipandisha, akafikiria labda mimi nijipandishe nijione kama mimi niko juu ya Mungu, lakini havikuwezekana, lakini alishushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Na sisi adui anapoinuka, wewe piga magoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui anapoinuka juu yako, adui anapoinuka kwa ajili ya familia yako, adui anapoinuka kwa ajili ya mambo yote yale, piga magoti. Mungu ni mtetezi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hapa aliniambia, hapa kuko wafie wengi, mbona wewe wafie wako ndo wanaolewa tu? Unaona huko hivi ananitakia nini? Si vita hivyo? Tena mtu mzima ana miaka karibia 30 40 iko hapo. Unaona huko? Hapa kuko wafie.
Hawaolewi, lakini wafie wako ndo wanaolewa olewa tu. Hapa sente sente hapa hivi. Hivi unaweza mjibia nini kama wewe? Unaweza mjibia nini kama wewe? Ni vita hivyo. Unaweza mjibia nini? Huruma sana. Ni huruma sana. Vita tulivyo navyo ni vita vikali. Ni vita vya kukaa ndani ya Yesu Kristo, ndio maana tutashinda. Tusipokaa ndani ya Yesu Kristo, vita tulivyo navyo tutashindwa. Ndio maana nilisema kila mtu anayo vita hapa. Kila mtu ana vita. Kila mtu ana vita vyake ambaye anavijua mwenyewe. Mimi sivijui. Mimi najua vya kwangu ambavyo vinapitia hapa humu mwangu tu, lakini vya wengine sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila mtu anavyo, anajijua hivi kabisa hivi. Mimi kama ni sutu, hii ina mchungaji labda ananihubiria, sihubirie mtu. Sihubirie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni sutu, akana usutu wako huko. Kama wewe sio sutwa, kaa hivyo hivyo jinsi ulivyo Mungu alivyokuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kaa ukijua mtu yoyote anapotaka kujua, anapotaka kujiinua juu yako, huyu mtu anataka vita na wewe. Huyu mtu anapoinuka kwa ajili yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, huyu mtu anakutakia vita. Na wewe kaa chonjo. Na wewe tafuta silaha ambayo utampiga nayo. Kwa sababu kipindi anapoanza maneno, maana ameshajiandaa. Kwa bunduki ambayo yuko nayo ya masafa marefu ameshajiandaa. Huyu mtu nitamwendea hivi, nitamwendea hivi, nitamwendea hivi. Ndio maana mama, usizoezoee milango ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizoezoee kwenye milango ya watu. Zoea milango ya watu ambao unaweza hiyo somo nilishajiandaa, nitajiandaa somo hilo. Watu ambao unaweza ukatembea nao. Nilishajiandaa somo, nilishajiandaa. Angalia watu ambao unaweza ukatembea nao. Sio kila mtu tu tunafika Ulaya nite ile hapo kade. Obe amsenge. Omone awangana. Chobe siri chose wayo sasa kwa ale mbechi wa mone pururu. Wazangu niko nimepata rafiki, kumbe ni adui. Kumbe ni adui. Hapa tulipo adui ni wengi, ni wengi. Hata kuokoka kwako wengine wanasirika. Kwenda kwako kwa kanisa hii, sawa. Kuna mtu mwingine alisema hapa, sasa alishuhudia hapa, sasa siwezi enda kwa kanisa mie, frigo yangu imejaa, mkonte yangu mko pesa. Hivi huyu mtu tunaweza muelewaje huyu? Si hatari hiyo? Eske tulikuja tuliingia mkanisa tu tuko na njaa?
Na Afrika tunaingia.
Ningia na kanisa tulikuwa tuna Afrika tulikuwa tunaingia, tunaenda kwa kanisa tujue tutakuya kula nini? Anchungaji aliko hivyo. Na masaa 8 tuko ndani ya kanisa. Tunaingia na saa 4 tunatoka labda na saa 8 saa 9. Na kunyumba tunakuja hatujui tutakula nini. Wengine wanakuja kulalia buya, lakini huku tuna wengine wanashindwa hata kwenda kukanisa na frigo zinajaa. Tunakula muda wote ambao tunautaka. Konti yetu imejaa pesa, lakini kuja kukanisa ni hivi. Roho ngumu. Vita. Tunavyo vita vikali sana. Vita vya kiroho na vita vya kimwili tunavyo. Usifikiri ni vita vya kimwili, hata vita vya kiroho ni hapa Kanada, hapa Ulaya ambao tuliopo. Ni vita vikubwa sana. Shetani anaweka mioyo ya watu migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona silaha nyingine ni silaha ya maneno. Maneno. Watu wengi wanapenda bra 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 bra. Maneno ambayo hayamuhusu. Wengine wako wanasomea barua yenye ajue mwanvelope muko nini. Alishaimaliza yote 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 yote. Na Mkristo anapoitwa Mkristo, mchungaji, ngoja niseme mchungaji, nitasema wachungaji. Kuna mchungaji wa vile moya Wanamuita, walishampatia majina mawili. Mchungaji, usiseme tunajisema sisi kwa wachungaji, msamaha. Msamaha. Huyu mchungaji ni ole sana. Ni ole sana. Kazi yake yeye ni maneno tu, kuchonganisha ndani ya kanisa. Yuko hapa Canada. Na hivi alishachonganisha karibia mkanisa yake kama hivi mimi nichonganishe wewe na wewe. Mkanisa yake ni kuchonganisha nyewe wawili. Nichonganishe huyu na huyu. Hivi jana kulikuwa kesi yake hakuimaliza jana. Hakuenda. Wakamuita waende kusema maneno hayo waiseme sasa kwa familia, akakataa. Vita vya maneno maneno. Nataka kusemea tu kwa ajili ya vita vya maneno maneno. Unaweza ukakuta mtu anaingia mkanisa lakini sio Mkristo. Anaingia mkanisa lakini wokovu wa Mungu hana. Na ndio maana unakuta watu wanafanya fanya mambo kama hayo. Lakini mtu anapokuwa Mkristo, unapoona kitu akienda kwa ndugu yako muite. Hiki sikione vizuri ndugu yangu. Hiki hakiendi sawa, kilinikwaza, na kama kilinikwaza naomba unisamee. Vita hapo vitakuwa vimeisha. Lakini wewe ukisikia maneno kama hayo na wewe unayapeleka kwa huyu, ule naye yuko na rafiki yake huko, naye atayapeleka kwa huyu, maneno yanazagaa ambayo mngeyamalizia hapa hapa tu. Vita vinaingia. Vita vinaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na vita hivyo ni vita vikali sana. Ni vita vya kusambua familia mbili. Hata wengine utakuta hawapendi hata kusemezana na mtu mwingine kwa sababu ya mambo kama haya. Vita vya maneno maneno. Mtu ambaye analeta leta maneno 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 maneno, kesho yuko hapa, kesho kutu yuko kwa huyu, yuko kwa huyu, huyu ni mtu wa maneno huyo. Angalia jinsi utajirudisha naye kabisa. Na ndio Ulaya huku hakukwako rafiki zaidi. Rafiki ni mke wake na mume wake, si ndio hivyo? Na watoto yako tu. Na tena unapokaa hivyo tena watakubebea habari ya ajabu, ule naye anazidi sasa kiburi. Afadhali wakubebea habari kama hayo kuliko wewe kuonekana mambo ambayo au watu wanapandikiza maneno ambayo hayana hata huyu mtu hana. Wanapandikiza maneno kutaka kuchafua tu. Kuna watu wako hapo kwa ajili ya kuchafuana majina tu, akuchafue tu. Vita hivi vyote ni vita vya kutaka kuchafua maneno, akuchafue tu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Kwa hiyo kiroho shetani alianza vita na Yesu kwa maneno maneno. Hapo ndo tulishia hapo. Tukasoma Luka 4. Tukasoma Luka 4:3 mpaka 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unakuta mtu vita vinapoanza wananunua, hata utakuta sasa hivi kuna teknolojia ambayo imekuja, watu wananunua. Si kuna gari za vita, si kuna meli za vita, kuna ndege za vita. Sasa hivi tunasikia drone, ndege ambazo hazina marubani zinapigana huko ajabu. Sasa hivi teknolojia inaendelea. Hivi ni vita vya kidunia, vita vya kidunia. Na hata vita vya kiroho ni lazima silaha yako unayotaka kwa sababu mbele ya kupigana ni lazima kwanza ujiandae. Unajiandaa, silaha yako ni silaha ya masafa marefu. Silaha yako itatuma iangamize adui. Sisi hatuna silaha hii ya kidunia. Silaha zetu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Silaha ya sisi wa Kristo ni maombi, na hayo maombi ndio utajua nitaomba maombi ya aina gani ili nivunje ngome ya shetani, ili nivunje ngome ya adui.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimegusia kuna silaha za masafa marefu, kuna silaha za masafa mafupi. Na hivyo ndio jinsi maombi yalivyo. Ukitaka kuteketeza, kuna maombi ya wewe unaweza ukaomba ya kuteketeza, maombi ya kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio maombi ambayo inatuma hata adui anapopata, unapokuwa umeomba kule, yeye anapata cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi hatuna silaha ambazo tutakuwa nazo aseme hizi ndio silaha za silaha zetu ni maombi. Hatuna silaha zingine ambazo tunaweza tukasema tuna silaha. Silaha zetu ni Yesu Kristo na silaha yetu ni maombi. Hatuna silaha nyingine ambayo tunaweza tukasema aseme sisi tunayo ambayo tunaweza tukapigana nayo kushinda maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata mchawi akitaka kuroga anaanzaka na wewe kumaneno. Ndi nlokia soro kanto haiko tangu anja ntu otolondo tu. Anakutafutia maneno tu. Bu maneno maneno, bu maneno maneno. Ili akupate tu. Na anapoanza maneno maneno hayo, vita vinaanza hapo hapo, anakupatia yale maneno ambayo unayoyaongea. Bila maneno hawezi kukuweza. Bila kukuanza kwa maneno hawezi kukuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na Yesu Kristo, anapokushinda mwisho mwisho atakuita wewe ni mlozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndi biki uba nenda ngo chini ile nlogi yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Baoloka baolonda bako kucho. Ni motendo ukweli wane wa mwene omo. Walishatafuta mpaka wameshindwa. Mwisho mwisho anaanza kunipandikiza aseme mimi ni mlozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaye Yesu Kristo asiyeshindwa kamwe. Na ukiona mtu anaanza kuambia wewe ni mlozi, yeye ni mlozi. Yeye ndo mlozi. Hiyo ni kweli. Yeye ndo mlozi. Amekutafuta njia zote, bumaneno maneno, yani njia zote ambazo anakutafutia ameshindwa. Mwisho mwisho anakupandikiza maneno. Maneno ya kuchafua. Anataka sasa akuchafue sasa. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ni huruma sana ndugu zangu. Ni huruma sana katika dunia yetu tuliona. Na akikutafutia hivi, akikukosa hiyo anaingia plan B, kwa sababu hiyo ni plan yake A. Atakuingia kwenye plan B. Plan B anakutafutia kwenye njia nyingine. Plan A inashindwa, anaingia plan B. Si vita vinakuwaka mchungaji? Bakishindwa na hii plan anaingia plan B.
Wanyarwanda wana plan 21.
Unaona? Plan 21. Wakishindwa ni zote plan basi wanashindwa. Na plan B nayo ikishindwa basi mwisho mwisho ndo anaanza kukupandikiza maneno ya ajabu. Vitu ambavyo havistahili. Vitu ambavyo yani vya wewe sasa usikie yale maneno, roho iumie, utoke hata kwenye uwepo uliokuwa nao, utoke hata kunjia ambayo uko ndani ya njia hiyo. Kwa ajili ya maneno anataka kukuyumbisha tu. Mtu mango nitende bino mango analokwa, mango anaita, mango anaweza akafanya hivi, mango anaweza akafanya hivi. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo ni kama vile mtu anapoweka maji juu ya mgongo wa bata, inafika na yote anateremka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Ni lazima tuseme ukweli wa Mungu. Tunaye vita vikali sisi. Na kipindi Daudi na Goliati kabla hawajapigana walianza kutumia kwanza maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Goliati na Daudi abaya wao kuanza kupigana na abaya wao kujua kwanza, walianzana kwanza kwa maneno. Si ndio hivyo mchungaji? Walianza kwanza kwa maneno.
Naweza kuchambana.
Walianza kuchambana, kutukanana, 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 kutukanana. Baada ya kutukanana sasa wakaingia kwenye gari. Na mshindi akaonekana ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijipandisha sana, labda ndo ataweza Lakini jiwe la moja la nani? La Daudi liliua Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akafikiria labda niko Niko mnene sana, niko ni labda ni Lakini jiwe moja tu likampiga na ushindi ukaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipima kwanza silaha yake, hii silaha kweli itashinda? Na kweli kweli silaha alipopima silaha ikashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali, je, vitisho vya adui vina kufanya uogope? Sikia jinsi Daudi alivyomwambia Goliathi. Tusome Samueli wa kwanza. Tusome Samueli wa kwanza 17:46. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17:46.
Samueli wa 7
Samueli wa kwanza wa saba alonga mchungaji
Samueli wa kwanza 17.
17.
17:46.
Nasoma. Tunasoma Samueli wa kwanza 17:47.
46.
46. Tunaanza 46 tunashuka.
Mpaka hapo hapo tu 46.
Ni hapa hapa. Inasema ya kwamba siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege angani na wanyama wa nchi mizoga ya
Mwili wako
nimepotea mizoga ndiyo.
46 tu. Rudilia 46, ni 46 tu.
Narudilia, inasema ya kwamba siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Amen.
Neno la Bwana. Amen.
Amen. Hayo ni maneno ya Daudi alivyokuwa anamwambia Goliathi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alitaka kujipandisha, kujiona kwamba yeye ni mtu wa ajabu. Akajipandisha maneno maneno, akafikiria, lakini akamwambia leo nyama yako itakuliwa na nini? Na ndege. Na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani alijifikiria labda yale yote anayoyafanya, yale yote anayotenda labda itampa. Lakini Mungu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Mungu anaenda kwa yule mtu ambaye yuko na sheria, na yule Mungu mtu ambaye anamtumainia, yule mtu ambaye anamtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu hawezi akaacha wake. Hawezi akaacha mtu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, vitisho vya shetani, aidha vitisho vya adui, usiogope vitisho vya adui. Watu wengi wanaogopa sana vitisho vya adui. Anapoambiliwa maneno ya adui, anapoambiliwa maneno ya mtu ambaye anapigana naye, huyu mtu anaanza kutetemeka. Mungu nifanye nini? Yesu. Unakuta mtu anajikosesha amani mwenyewe. Na hapo huyu mtu mwenye uko karibu na wewe anakuangalia huyu mtu, kwa nini? Ajue kama mimi niko hapa. Anakuangalia hivi mpaka anayumba yumba, anaenda huko anaenda huko, ajue mimi niko hapa mtetezi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna mtetezi mwingine ni Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Unapopata shida, unapopata tatizo, vita vinapoibuka vya kushinda akili yako, wakilishe kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndo mtetezi wetu, huyo ndo anayejua mwanzo wetu na mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu adui anapokuja, anakuja na mbwembwe sana, anakuja na mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi ya kukutisha tu ili upate kuogopa. Lakini unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, ulimbeka Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Uko mshindi unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, na unapopima hii silaha ambayo ninayo nitafanyaje ili ipate kupiga yule adui wangu. Hapo ujue ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko upande wako, na Mungu anakuangalia yote vitisho vya shetani anavyovitishika. Yesu kipindi shetani anakuja kumjaribu, alimjaribu kwa maneno mengi, kwa maneno, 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 lakini alishinda kwa sababu alikuta yuko miri, alikuta bado Roho Mtakatifu anajazwa, Roho Mtakatifu anatoka siku 40 yuko kwenye kifungo. Hapo shetani anakuja kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe endelea kuomba ndugu yangu, usikome. Usikome juu ya kuomba, ndio silaha yetu. Hatuna silaha nyingine ambayo tunategemea silaha za kidunia hizi. Hizi ni silaha za kidunia. Lakini sisi wa Kristo silaha yetu ni maombi. Na tunapopata tatizo yoyote, tunapoingia kwenye vita yoyote, silaha yetu ni Yesu Kristo. Tuma ikaunguze. Kuna modele wa kuomba maombi ya kuunguza, kuna maombi ya kubomoa, kuna maombi, njia nyingi ya maombi. Sehemu ya vitu unakuwa kuomba maombi ya msamaha. Kweli hivi utapigana hivyo vita? Tuseme kwanza, sehemu huko na vita huko unataka kubomoe, wewe unaweka maombi ya msamaha. Kweli hivyo vita utaviweza? Hauviwezi. Vita vinatakiwa kipindi huko na vita, teketeza, umiza, punguza. Ni muda wa kuunguza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, ujue ya kwamba Mkristo silaha yetu ni Yesu Kristo, hakuna silaha nyingine, ambaye ndiye neno. Ukoje na Yesu? Vita vikija, Yesu atakutetelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu, ukipata vita, unajua kweli Yesu atakutetelea. Mtu ambaye anakuwa anatetewa ni yule ambaye anajiweka kwa mtu, si ndio hivyo? Yule ambaye anajiweka kwa mtu, huyu mtu kwa kweli ni mtu wangu, na anapopata tatizo ni lazima nitamtetelea. Lakini kama haujali huyu mtu kweli, aidha Yesu atakupigania. Kwa hiyo tujiangalie tunapoingia kwenye vita, kweli Yesu atakuwa mshindi wangu? Kweli Yesu atanitetelea? Na kipindi Yesu atakutetelea, anajua yale unayomtendea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Anajua yale unayomtendea, ndio maana atakutetelea, ndio maana atakuwa ngambo yako, ndio maana kwa yale yote ambayo unayopitia atayavaa yeye ili awe mtetezi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine anapopata shida ndio anajua Mungu yuko wapi. Si wako.
Ndiyo.
Yeye anapoona shida inapomuingilia sasa ndo anajua nishe nalonda wachungaji, nishe nalonda biombe laini, nitafute sasa watu wa kuniombea, nitafute sasa watu wa Kristo wako wapi? Mtoto wako anapokuwa ameshaenda huko, ameshahangaika huko, matatizo mengi huko, ndo sasa wachungaji, mtu wenu huyo, chumba cha maombi, mtu wenu huyu, muzidi kumwombea. Kweli hata Mungu naye. Mwelekazi mwenye anakula vya baba yake mko na mama yake mko, si yule mwelekazi mwenye anajiweka kwa baba yake na mama yake mkwe?
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa Yesu ni hivyo hivyo. Atakutetelea kwa sababu ataona jinsi kwanza unajiweka kwake. Ndio maana atakupigania. Ele ati shiko kabela atazeke buwe kenge, shiko kabela atazeke buwe nge nunge numa.
Bobe.
Ata ikabe kabe na osaya, ata ikabe kabe she te sansi shimme. Ujana undino. Ata ntukale obo ba kone ajishi uwa. Sitaku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu yuko pale kwa ajili yako. Mungu yuko pale kwa ajili yangu. Mungu yuko pale kwa ajili ya familia yetu, ili Kazi tunayotenda kwa ajili yake hata tuacha kamwe. Na kinachotuma Yesu asitutetelee ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni dhambi. Unapofanya dhambi, aidha unapomkosea Mungu na unapokuwa kwenye vita, hapo kabisa amekaa umbali na wewe kidogo, kwa sababu umeenda katika njia ambayo haistahili. Na ndio maana unapopata shida Mungu hajakutetelea, labda ukoje na Mungu wako. Kuna maneno umeenda tofauti na Mungu wako. Kuna maneno ambayo umeyafanya ndio Mungu labda asikie mahitaji yangu, ndio maana Mungu hajanipigania. Jiulize wewe mwenyewe kwa yale yote unayoyatembelea, kwa yale yote unayoyazunguka. Dhambi ndio inatuma sisi Mungu akae mbali na sisi na Mungu asitutetelee katika vita tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Vita vilianza wapi? Na kuna vita vingine ambavyo vinaanza hata kwenye ndoto. Kuna vita vya ndotoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo unayoyaona ndotoni, hayo mambo yatatimilika. Usidharau kila ndoto. Kuna vita ambavyo vinakuja ndani ya ndoto. Unapoota wiki mbili ya mambo yanatokea. Na ndio maana unapoota ndoto usidharau. Unaposhindwa kujua hayo ndoto, leta hata kwa mchungaji, atajua jinsi ya kutafsiria ndoto hiyo. Hata kwa mtu mwingine ambaye anaweza kutafsiri ndoto hiyo. Kuna watu wengi wako na vita ndani ya ndoto. Kuna vita vingine, vita vingi vya kundoto tu, vya kundoto. Hivi ni vita vingine kabisa, ni vita vingine ambavyo vinafanya kazi ndani ya dunia hii, ndani ya ulimwengu huu. Anashindwa na haya maneno anaingia kwenye ndoto sasa. Nitamuweza kwenye ndoto. Na kwenye ndoto kunapitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mambo mengi. Kwa hiyo unapoona ndoto hii, ndoto kama hayo, omba silaha, omba silaha kali. Omba silaha kali ili upate kuteketeza. Omba silaha kali ili upate kumpiga adui yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba Mungu ili upate kumaliza ngome ya adui. Kwa sababu vita ni vikali. Vita tulivyo navyo ni vikali na tutavishindaje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vita vilianza wapi? Bwana Yesu alianza wapi? Vita vilianza wapi? Jibu: vita vilianza mbinguni. Tusome Ufunuo 12:7-10. Ufunuo 12:7-10.
Tunasoma Ufunuo 12:7 mpaka 10. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 7 inasema ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli. Joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. 8 nasema ya kwamba nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
10 nasema ya kwamba, na ndio mwisho. Nikaisikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashitakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Neno la Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kumbuka, unapoanzisha vita kuna kushindwa na kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alipokuja kupambana akafikiria labda yeye vita hivyo atashinda, na akawa na mambo nyingi za kushinda, akasema mambo mengi labda atashinda, lakini mahali pale alipokuwa anakaa akashushiwa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashushiwa wapi? Duniani. Na sehemu ile ambapo alikuwa akaikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu ile akaikosa. Vita vilianza mbinguni. Jibu fupi ni vita vilianza mbinguni. Mikaeli, shetani joka kubwa, akajiinua, ibilisi mkubwa, akasema mambo mengi, labda atashinda, lakini akapigwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapigwa chini. Na ndio maana Wafaransa wanasema on chante pas la guerre avant la, on chante pas la victoire avant la guerre. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza unafikiria labda naenda vitani nitaenda kushinda, nitashinda, nitashinda, kumbe wewe utakuwa ndio utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wafaransa wakasema hivyo. On chante pas la victoire avant la guerre. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wako hivyo. Anaweza sema nitashinda, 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 nitashinda ya yako. Kwenda kule unashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukiwa na Yesu ndani ya vita ni lazima utashinda, kwa sababu Yesu hajashindwa sehemu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hajawahi kushindwa. Na ndio maana unapokuwa unafanya vita, ujua kwamba unaye Yesu, wewe ni mshindi popote pale ambapo unaenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya kiroho, vita vya kimwili ni lazima ukiwa na Yesu Kristo. Na ndio maana unakuta kuna mpambanaji wetu kule anaitwa ya Kutumba, anapigana, anaendaga vitani na Biblia yake. Ndio anawekaka mikono. Si ndio hivyo? Biblia yake ndio anawekaka mikono ambayo kwenda kugere. Na mgere yote anakuwa na Biblia yake mikono. Anajua siri ya Biblia. Anajua siri ya yale yaliyokuwa ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kule sisi leo tunaonekana washindi wakubwa, kwa sababu tulitegemea Yesu, tulikuwa ndani ya Yesu, na mambo yote ambayo tunayoyafanya tunawakilisha kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo ushindi wa vita ambavyo tutapigana ndani yako, ndani yangu, ndani ya dunia hii tulionayo, ukiwakilisha Yesu Kristo. Saa ngapi bwana? Sasa inaenda. Sasa napenda nimalizie somo sasa. Tena wiki ijayo na nilikuwa nilishaandaa mchungaji. Zingine wiki mbili munipe. Munipe zingine wiki mbili kwa sababu kuna somo lingine ambalo nimeshaliandaa. Kuna somo lingine nimeshaliandaa kabisa.
Amen.
Hii nitamalizia hii wiki. Ile wiki ni Pasaka, ile wiki tutaenda Ottawa. Ile kutoka Ottawa nitakuya malizia, nitaanza ile lingine somo ambalo niko nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo vita tunavyo vita vikali. Sawa sawa tayari ilishaenea na ni lazima tufuate mipangilio. Tumeishia hapa, nini chanzo cha vita? Wiki ijayo hapo ndo tutaanzia nini chanzo ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna swali, mimi nina maswali mengi. Kumaliza somo hili na maswali mengi ambayo nitauliza. Maswali mengi ninayo kabisa.
Ili tuone kama tunaelewa.